Asante sana, Bwana wabariki sana, na nafikiri hili ni swala nyeti sana, nyeti sana. Pastor, kama ina rekodi unaweza ukakaa hapa ili kwamba unasoma Biblia. Ni swala nyeti sana, hasa ukizingatia kwamba tunaishi katika siku za mwisho, sawa?
Amina. Ndiyo.
Na siku hizi tunazoishi kumeahidiwa ya kwamba watu wengi upendo wa Mungu utapoa.
Utapoa, ni kweli.
Watu wengi, yani si wadogo, sio watu wachache, ina maana ni wengi ambao upendo wa Mungu utapoa, hawatakuwa tena na ile bidii kama jinsi walivyokuwa nayo tangu zamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ni jukumu la kila Mkristo kujitathmini, kuangalia, kujua kama je, upendo wangu kwa Mungu umepoa?
Ndiyo.
Sababu wengi wanaendelea kupotosha, kupoteza bidii yao na upendo wao kwa Mungu kadiri jinsi miaka inavyosonga kwa nyingi. Yaani kadiri miaka inavyosonga kwenda mbele, na kadiri watu wengi sana wanaendelea kupoteza ule upendo wao wa kwanza.
Ndiyo. Ni kweli kabisa.
Wakristo wengi tulio nao kwa sasa sio wale jinsi walivyokuwa katika miaka 5 iliyopita.
Ni kweli.
Wengi tulio nao leo waisha kuwa tofauti na jinsi walivyokuwa miaka 2 iliyopita. Kuna wengine wanapoteza bidii yao hata baada ya miezi 2.
Ni kweli. Miezi miwili.
Sisi tumeona watu wengi sana, mtu anakuja kabisa mimi baada ya mwaka mmoja ameishaondoka.
Kashazimisha moto.
Kwa hiyo ni swala nyeti na ni swala muhimu sana, hususan kwamba ni unabii wa siku za mwisho, kwamba watu wengi watapoteza ule upendo wao wa kwanza.
Ni kweli.
Na ni vizuri kuonyesha Wakristo waelewe ni ishara gani ambazo zitaonyesha kwamba umeshapoteza upendo wako wa kwanza.
Wa kwanza
Sababu unaweza ukaanza ukapoteza upendo wako wa kwanza bila we kujua kama umeshaupoteza.
kama umeshaupoteza.
Na ukajikuta kabisa ukafikiri ni kawaida tu, kumbe umeshakuwa mbali sana na Mungu.
Mbali na Mungu.
Kwa mfano mimi na mke wangu, sisi tunapendana.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna vitu ambavyo ninajua kwamba nisipofanya hiki hiki hiki, maana yake upendo wangu na mke wangu unaanza kupungua.
Unaanza kupungua. Ni kweli.
Kuna vitu, yani kuna vile viinisheria wewe pia wewe unapenda mke wako.
Ndiyo.
Kuna vitu ambavyo hata wewe pia unajua ya kwamba nikifanya hiki na hiki, maana yake ninaanza kupoteza upendo wangu wa kwanza kwa mke wangu.
Kwa mke wangu.
Sababu Biblia inasema ya kwamba mke wa ujana wako maziwa yake na yakutoshe siku zote.
Ndiyo.
Unaona hapo? Hata kama ameshakuwa na watoto 20 lazima umfurahie. So inaweza ikafika hatua ukapoteza upendo wako wa kwanza kupitia vile viashiria ambavyo utajua kabisa hiki hiki hiki, maana yake nimepoteza upendo wangu wa kwanza kwa mke wangu.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Na Wakristo pia tunafika hatua hiyo ya kupoteza upendo wetu wa kwanza kwa mume wetu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni kweli. Bwana wetu Yesu Kristo.
So unajua kina sheria cha kwanza au alama ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho kitaonyesha ya kwamba umepoteza upendo wako wa kwanza, yani unaanza aenda polepole, unaanza rudi polepole, unapunguza jitihada zako za kwanza, maana yake unaanza kuachana na Mungu.
Alama ya kwanza. Ndiyo. Pole pole. Unapunguza ile jitihada ya awali.
Cha kwanza ni unapoona unapunguza muda katika masuala ya Mungu.
Ni kweli.
Yaani ukiona tu hiyo inaanza kutukia katika maisha yako, umeshapunguza muda wa kujitolea katika mambo ya Mungu. Unaona hapo?
Ndiyo.
Yaani wewe mambo ya Mungu kwako inakuwa kama niko busy bwana.
Yanaanza kupunguza thamani.
Yaani ule muda kwa mfano kuna mtu alikuwa anaomba saa 3, saa 4, sasa hivi anaomba dakika 2.
Dakika mbili. Anasema nishaomba.
Anasema nishaomba bwana, Mungu anajua. Kuna mtu alikuwa anasoma Biblia angalau kitabu kimoja kwa siku, sasa hivi hasomi tena.
Hasomi.
Na muda wake yeye anakuwa busy sana na mambo yake ya kazi na mambo yake binafsi, lakini yani muda wake tena kwa masuala ya Mungu haupo tena.
Haupo.
Unaona hapo? Yaani ule muda ambao alikuwa anayapa masuala ya Mungu katika maisha yake, huenda kwa siku ule muda haupo tena. So ukiona unaanza punguza muda katika masuala ya Mungu, maana yake unapoteza upendo wako wa kwanza.
Ni kweli.
Hebu fungua kwanza kidogo hapo katika kitabu cha Zaburi 63 mstari wake wa kwanza.
Amina.
Yeah, Zaburi ya 63,
Zaburi ya 63.
ya 63, yes, na mstari wake wa kwanza.
Neno Mungu linasema, E Mungu wangu, E Mungu, Mungu wangu, nitakufuata mapema.
Neno la Mungu linasemaje? E Mungu, Mungu wangu, nitakufuata mapema, nafsi yangu inakuonea kiu.
Nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wakuonea shauku, katika nchi kame na uchovu usio na maji.
Isiyo na maji.
Sasa ukishaanza kupoteza muda katika masuala ya Mungu, ukianza kupunguza muda wako katika mambo ya Mungu, huwezi onea Mungu kiu tena.
Huwezi onea kiu.
Yaani huwezi, yani hata ile kiu ya masuala ya Mungu ndani yako itaisha.
Uelewi.
Yani ukiona hizo dalili, maana yake umepoteza upendo wako wa kwanza.
Upendo wa kwanza.
Ile bidii ya kufanya mambo ya Mungu itaisha.
Itaisha.
Yaani ile mchaka mchaka, ile kiu niwahubirie wengine, jamani, kuna mkutano wacha mimi niondoke, hiyo itaisha.
Ile kiu ile, niwahubirie wengine, nifanye maombi, niseme neno. Itaisha.
Na muda wako mwingi, yani utakuwa mtu unaenda unachoka na kazi zako, yani hata kuomba hauombi, unakuwa tu unakuwa unaomba ile ya
Ile
miayo, unaita nini, miayo,
Bwana nakushukuru umenilinda. Miayo. Piga miayo.
unapiga kwenye magoti kuliko kuomba, unakuwa Yesu Kristo, asante Bwana. Maombi Bwana ni kazi. Yaani vile wewe umeenda.
Yaani hili jambo, janga hili mchungaji, ni janga ambalo limekumba sana kanisa la mwisho.
Yes, si ni dalili iliandikwa. Yesu aliona yote, ndio maana alisema katika siku za mwisho watu watakuwa wasiojali mambo ya Mungu.
Ndio.
So haya yote ambayo tunaongea hapa ni mambo ya unabii.
Ndio.
Na hii kwa nini tunaambia watu hivi? Ili kwamba watu sasa wajitazame, wajitathmini. Ukiona unaanza fika hapo, unapunguza muda katika masuala ya Mungu, maana yake unaanza poteza upendo wako wa kwanza. Angalisho, rudi haraka.
Rudia.
Fungua kwanza katika kitabu cha Mathayo 6:36. Maanake Mungu hana tena na nafasi ya kwanza katika maisha yako. Yaani ule moto unaanza kuzima ndani yako, ule upako, ule umungu unaanza kukosa nafasi ndani yako. That means umeenda.
Mathayo 6.
Mathayo 6:36.
Hajafika. 34.
Yeah, hebu soma aita 33 hivi.
Bali anasema kwamba katika kitabu cha Mathayo 6 mstari 33 na mstari 34, bali utafuteni kwanza
Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo yote kwanza.
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ina maana kitu cha kwanza kwanza ni nani?
Ndio ufalme.
Ni Mungu, ufalme wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama wewe hili swala sio la kwanza katika maisha yako, basi you have gone. Hapo umeona, yani unaenda.
Umeshapoteza.
Kama la kwanza sio ufalme wa Mungu, kama la kwanza ni kazi yako, la kwanza ni mke wako, la kwanza kwako ni chakula, sio ufalme wa Mungu, basi hivyo unaondoka.
Unahitaji rehema za Mungu.
Unahitaji rehema za Mungu. Na ndugu, mmeuliza ishara zipi zitaonyesha kama napunguza upendo wangu wa kwanza wa Mungu? Hiyo ndio ishara ya kwanza, kupunguza muda katika masuala ya Mungu. Je, jinsi ulivyo leo na jinsi ulivyokuwa, muda ambao unautoa leo katika masuala ya Mungu na muda ulioutoa zamani katika masuala ya Mungu, uko sawasawa? Umezidi au umepungua? Ukiona umepungua huo muda, maana yake wewe umeshapoteza upendo wako wa kwanza. Lakini ukiona kama muda ni ule ule, unaendelea tu kama jinsi ulivyokuwa, maana yake haupande juu.
Hey, pandi
Kwa in fact muda unapaswa uongezeke.
uongezeke.
Hapo sasa ndio itaaminika ya kwamba kweli unazidi kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ishara ya kwanza, alama ya kwanza itakayoonyesha ya kwamba wewe umepoteza upendo wako wa kwanza ni kukosa muda katika mambo ya Mungu.
Ndio.
Yaani unapata muda katika mambo mengine yote, lakini mambo ya Mungu huna muda.
Yote huna muda.
Unasema niko busy, ninaitwa sehemu, kuna kitu naenda kufanya.
Niko busy.
Yaani unatoka huko umeshachoka.
Hoi.
Kwa hiyo huwezi yani vile maana yake umeenda. Jambo la pili ambalo litaonyesha ya kwamba umepoteza ule upendo wako wa kwanza, umepoteza ile bidii yako ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Jambo la pili ni kukosa furaha katika kumtendea Mungu kazi.
Kweli kabisa. Yaani
Ukiona unaanza mtendea Mungu kazi na huna furaha ya hiyo, yani inakuwa kama vile leo siku ya ibada taenda tu, taenda tu.
huna furaha. Tenda tu kwa kulazimishwa lazimishwa.
Basi tutafanyaje? Nikichelewa hapa si watakuja kuniuliza umechelewa chelewa aje?
Mchungaji atanipigia simu kuniuliza, mbona hujafika ibadani?
Mchungaji anipigia simu, acha niende hivyo tu, niepuke usumbufu, wacha niende.
Ngoja niende niepuke usumbufu.
Na kweli huyo mtu akienda ataenda tu pale, atakaa, mara atasinzia, mara sababu hana ile furaha.
Atasinzia.
Hebu naomba ufungue kwanza kidogo katika Zaburi ya 100 na mstari wake wa pili.
Amen.
Yeah, Zaburi ya 100 Na mstari wake wa pili, yes. Yaani unapokosa furaha katika kazi ya Mungu, ukiona huna tena furaha katika kumtumikia Mungu, maana yake upendo wako wa kwanza kwa Mungu umeisha. Inasemaje?
Neno Mungu linasema Kitabu cha Zaburi 100 na mstari wa pili.
Linasema nini? Na mstari wa pili.
Inasema kwamba mtumikieni Bwana, kwa furaha, njooni mbele zake, kwa kuimba.
mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake Mungu anahitaji tumtumikie kwa furaha. Yaani uwe na furaha, uwe na ile shamra shamra.
Muda wote mtu umejaa na nyimbo za rohoni.
Muda wote unajaa nyimbo za rohoni, unajaa mafuta, muda wote una ile hamu, una ile shauku, ile furaha ya kutaka kumtumikia Mungu kazi. So ukiona hiyo imetoka ndani yako, my bro, umeenda.
Umeenda.
Yaani wewe kinachofanyika sasa kwako inakuwa kulazimishwa. Na kazi ya Mungu sio ya kufanya kwa kulazimishwa. Yaani ukiona unaanza kufanya kazi ya Mungu kama vile amekuweka kaa mgongoni. Tena kwenda ibadani Hata kama ni kwaya, mimi naimba kwaya basi tu. Sasa watu kama hao wanakuwaga na masababu mengi sana. Yaani hawezi kosa sababu.
Hawezi kukosa.
Mambo ambayo mchungaji alifanya kanisani bwana, mimi pale kanisani yaani pale ninaingia basi tu.
Ile neno lile.
Yaani ule mchungaji, shida sio mchungaji, shida ni wewe.
Shida ni wewe, umepoteza
Umepoteza furaha katika kazi ya Mungu. Na hata ukiwa nje ya huyo mchungaji huwezi endelea.
Huwezi endelea.
Sababu tatizo sio mchungaji. Lile kanisa bwana waga hawanipendi mimi. Shida sio kanisa, shida ni wewe. Na hata ukitoka kwa hilo kanisa ukienda kwa kanisa lingine itaendelea kuwa hivyo hivyo.
Sababu huna mahusiano mazuri.
Huna mahusiano, yani umeshapoteza upendo wako wa kwanza. So ukirudisha upendo wako wa kwanza, hata yule mchungaji ambaye unafikiri labda anakuchukia, mtaenda naye vizuri.
Mtaenda naye vizuri.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni moja miongoni mwa alama kubwa sana na nzito sana zinazoonyesha ya kwamba unapoteza upendo wako wa kwanza kwa Mungu wako.
Amen.
Kukosa nini? Furaha. Fungua kidogo Wagalatia.
Amen.
Yeah. Wagalatia sura ya 6 na mstari wake wa pili.
Ngoja nisome ile. Wagalatia
2. Amen, amen. Wagalatia sura yake ya 6 ya na mstari wake wa pili.
Ni sura ya 6 umesema?
Wagalatia 6:2. Okay.
Nayo inasema mchukuaneni mizigo,
mchukuaneni mizigo na kuitimiza Amen.
na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
So ukishapoteza hii furaha huwezi kuchukulia mtu mzigo. Haona, yani wewe kwako unakuwa mtu wa masababu, unakuwa mtu wa
mtu ukaje kwako bahati mbaya,
yani unakuwa mtu wa kuona makosa ya watu, mtu kuona ubaya wa watu, yani wewe unabaki mtu wa miari miari.
Mtu wa yani watu hawa wanakuta ni watu ambao wanajua sana kuozesha makosa watu wengine.
Yani wao kazi yao ni kusambaza makosa ya wengine na kusema mimi pale nitatoka tu, nitatoka. Shida sio pale, shida ni wewe. Na hizi ndo ishara za kuonyesha ya kwamba mtu anaanza kupoteza upendo wake wa kwanza wa Mungu.
Na ipo kwenye hatari, anahitaji
hatari kubwa hii. Ishara ya tatu.
Ndio.
Ishara ya tatu inaonyesha ya kwamba umepoteza upendo wako wa kwanza kwa Mungu, ambayo inaonyesha kwamba umeshaanza kuliwa ndani na shetani.
ambayo
Ishara ya tatu unajua ni nini? Ni kuwa na tolerance kwenye dhambi. Tolerance mnasemaje kwa Kiswahili kizuri?
Ni kama kuhalalisha.
Yani so ulikuwa umeshika dhambi hivi, ubaya, dhambi ni mbaya, unapunguza kidogo.
Kupunguza.
Yeah.
Hii haina madhara sana.
Haina madhara. Unajua mambo mengine tunasema sema sio ni dhambi, lakini hii sio dhambi.
Kitu haka.
Kakitu haka tunaweza tuka hiyo ndio Kusikiza tu nyimbo hizi za Diamond zina shida gani?
tu hizi nyimbo.
Hii sio dhambi. Na zamani uliona kama ni dhambi. Zamani uliona kama ni tatizo. Sasa ile kuwa na tolerance kwenye dhambi ni ishara kubwa ya kuonyesha kwamba unapoteza upendo wako wa kwanza kwa Mungu.
Ni kweli.
Unaona hapo? Sasa hao watu hao ndio yani ndio wale watu anasoma sana maandiko ili kujihalalishia kufanya dhambi. Ana uelewa mkubwa wa maandiko, lakini anachotafuta katika uelewa wake ule ni kutafuta jinsi gani atajihalalishia kosa fulani analolifanya. So ukiona unashikwa na hiyo roho ya kuanza kupunguza ule uzito wa ukatili wa dhambi kwako, una ile roho unaanza kuwa na tolerance kwenye dhambi, maana yake umeshikwa na shetani. Maana yake umepoteza upendo wako wa kwanza.
Unaona hapo?
Ndiyo.
Yaani hizi ndo ishara madhubuti za kuonyesha kwamba huyu mtu anaanza enda polepole.
Anza kupotea.
Kwa hiyo haya yote mpendwa, tunayaongea ili kwamba sasa tunapoongea hivi na wewe unakuwa unajibalance, unajitathmini, unajichunguza upo wapi.
Upo wapi?
Je, umeshaanza na wewe kuachilia kidogo dhambi? Kuachilia kamba, tunasema hivyo sisi. Yaani kuregeza, kuregeza, kusema bana hiyo sio dhambi bana.
Kulegeza kamba. Yaani mwanzo kwa ukienda kijiweni kucheza draft unaona makosa makubwa sana.
Anaona makubwa sana, huwezi ukacheze draft.
Unaona pale nikienda inabidi nikawajulia wale wengine.
Siwezi, huwezi ukacheze karate.
Lakini leo
Lakini leo nasema draft ina nini bwana, tucheze tu, hamna baya hapa bana, mambo mengine hao wazee wanatunani tu.
haina baya lolote.
So ukiona hiyo roho inaanza ingia ndani mwako, hiyo ni ishara. Hivi tuko kwenye maandiko. Fungua kwanza kidogo hapa Yohana wa kwanza 2:4. Yaani hizo ndo ishara kubwa kulingana na Biblia za kuonyesha ya kwamba unaanza kupoteza upendo wako wa kwanza, unaanza kupoteza bidii yako ya kwanza. Sababu ni maandiko na ni unabii iliandikiwa ya kwamba siku za mwisho watu wengi watapoteza ile bidii yao ya kwanza. Umefika hapo?
Yohana wa kwanza nayo inasema, yeye asemaye
2:4. Yeye asemaye.
nimemjua wala hazishiki amri zake,
Yeye asemaye ninamjua Yesu na yeye hashiki amri za Yesu, maana yake ni mwongo.
ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Unaona? Unawezaje kusema unamjua Yesu na haushiki amri zake?
Haushiki amri zake,
So huwezi kusema mimi namjua Yesu na Yesu anakuambia usifanye hiki, wewe unakifanya.
unakifanya.
Maana yake wewe ni mwongo na kweli haiko ndani yako. Kwa hiyo hii tolerance ya dhambi, mtu kwanza kutolerate mabaya.
Haipo.
Mabaya ulio yakataa zamani. Mabaya uliona wewe kwamba zamani ilikuwa ni mbaya, leo unaanza ona ni nzuri.
Naanza kuona inavutia
Unaanza kuona inavutia. Ni ishara kubwa ya kwamba unapoteza upendo wako wa kwanza.
kwanza.
Ishara ya nne ya kuonyesha ya kwamba umepoteza upendo wako wa kwanza, kukosa hamu ya kushuhudia wengine imani lako.
Ndiyo.
Sasa wewe si haupo tena, unaanza sikilia imani lako haya, aibu.
Naanza kuona aibu.
Yani unaona kama vile nikiambia wengine mimi ni mlokole,
Kwa mjinga sana.
kumbe wewe bado uko katika ujinga wa kilokole.
Ujinga huo.
Wewe nilikufikiria mtu mzima kumbe. So unaweza sikia aibu ya kuambia hata wengine habari za Yesu. Na hapo mtu kama huyo akiona hata Wakristo wanakuja hivi na yeye anakwepa barabara, anageuza njia yeye.
Anakwepa baba.
Yaani hataki.
Hataki kuonekana yupo katika njia hiyo.
Hataki, sababu ukikutana na yeye mtaanza kumuuliza, mtaanza Bwana Yesu asifiwe.
Salama salama.
Hataki tena salamu ya Bwana Yesu asifiwe.
Hataki.
Anaona kama vile ni yaani mkiambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana, vipi bwana? Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu kila mahali Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe.
Hii mambo ya kanisani.
Si atasifiwa kule kanisani. Yaani kwa hiyo unaona mtu anaanza kupoteza polepole upendo wake wa kwanza.
Wa awali.
Maana yake huyu anaenda mbali. Watu kama hawa ambao wanasikilia injili aibu, wanasikilia injili haya. Hata tukienda kwenye mkutano wa injili, yeye hataki kukaa pale hadharani.
Hataki kukaa pale mbele, hataki kuonekana.
Hapana, hataki kuonekana. Yeye anataka akae kule nyuma. Yaani hataki hata watu wajue kama yuko. Yaani anaanza sikia kuwa Mkristo aibu. Anaanza onea aibu kuitwa Mkristo. Kwake anaona kama vile ni shida, ni taabu.
Ni aibu,
Ni aibu kuwa Mkristo. Wakati kwetu kuwa Mkristo ni fahari.
ni fahari.
Na hawezi kushuhudia hata watu wakimuuliza. Mimi nishawahi kuona mtu anamuuliza, wewe ni Mkristo? Anasema hapana. Na yeye ni Mkristo. Sasa wakati anabisha hivyo, mchungaji wake anafika.
Anafika.
Sasa nasikia mtu kama ajiingize kwenye udongo, kama aende wapi. Kwa hiyo kikubwa hapa tunawapa hizi ishara ili muwe pia mnajiangalia.
Unajiangalia kwenye unapata majibu.
Ehe, upo wapi? Sababu ukiona hizi haya mambo yote unayo, maana yake umeenda mbali.
Na ishara nyingine mbaya zaidi mchungaji, unakuta huyu mtu mwanzo alikuwa anafuatia ya mafundisho ya uzima.
Ehe.
Baada hapo anaanza kujifuatia walimu makundi makundi.
Baadaye panageuza mafundisho.
Mafundisho. Kwa mfano hapa Tanzania tuna viongozi baadhi fulani wanajiita manabii na kadhalika. Unakuta anakaa anakuwa akitabiri hata mechi za mpira. Anatabiri kwamba awamu ijayo Yanga na Simba, awamu ijayo Simba anashinda.
Yanga na Simba, Simba atashinda.
Kwa unakuta hawa waumini wote Yanga Simba, Yanga Simba, Yanga Simba.
Yanga So hao ndo tunaita sisi kwetu watumishi wa shetani. Sababu Yesu asingehubiri kitu kama hicho.
Asingeweza.
Hapana, Yesu ahubiri Yanga na Simba.
Yanga na Simba.
Na Mungu atakuja kufunulia Yanga na Simba kwa malengo gani?
Kwa malengo gani?
Ina uhusiano gani na uzima wako wa milele? Yanga na Simba inaambatana wapi na wokovu wako?
Je, unajua mpira ni nini? Ule mpira wanaocheza pale, unajua hao kina Yanga kabla ya kuingia uwanjani walipitia wapi?
Walipitia wapi?
Unajua hao Simba kabla ya kwenda kucheza walipitia wapi? Mangapi waliyatenda? Alafu Mungu aje akutabirie wewe, ina uhusiano gani na wokovu? Mpira ni moja miongoni mwa plaisir, le plaisir du monde, anasa za ulimwengu.
Mambo ya dunia.
Ehe, mpira ni anasa ya ulimwengu. So itabiriwa kwamba siku za mwisho watu watapenda anasa za ulimwengu. Kwa hiyo sasa huyu hawezi akaendelee kusikiliza hii injili ya acha kuiba, acha uzinzi, atarudi kwa ile injili yake ya Yanga na Simba.
Hawezi kuelewa.
Ehe. Na kule ndo utaona moto unawaka kabisa.
Moto unawaka kabisa, yupo.
Ehe, mwanaume yupo.
Yani kwa kweli, yani unakuta kuwa anaonyesha ule upendo wake kabisa.
Ehe.
Ule upendo wake kabisa, anajisikia vizuri.
Kumbe alikuwa huyo maanake ameenda mbali. Ishara nyingine ya tano ya kuonyesha ya kwamba huyu mtu ameacha upendo wake wa kwanza
Ndio.
ni kukataa masahihisho kwenye neno. Kila wakati huyo mtu mkimsahihisha kwenye neno, anaweza akakupiga hata kofi.
Hayuko tayari.
Hayuko tayari kukubali masahihisho. Unamwambia ndugu, umefanya hiki hiki, neno lina bana.
Hapana. Mimi nia yangu haikuwa hivyo.
Bana. Yaani mimi nia yangu ilikuwa kwamba yani kila anatafuta vijisababu. Yaani ukiona mtu huyo, ukiona mtu anaanza kataa masahihisho kwenye neno, huyo mtu ameenda mbali.
Tazameni nia yangu. Mbaya.
Na ishara ya mwisho ya kuonyesha ya kwamba umepoteza upendo wako wa kwanza na Mungu, ulimwengu utaanza kukuvutia.
Hahitaji kurudi. Kukuvutia.
Yaani unaanza sikia hamu ya ulimwengu.
Hamu ya ulimwengu
Yaani mambo ya Mungu hayakuvutii tena.
hayakuvutii tena.
Usikie tena hamu ya Ukristo. Yaani wewe umebaki unaanza sikia sasa hamu ya ndio hii ambayo inakupeleka kwa hiyo hao wahubiri wa Yanga na Simba.
Hawahubiri Yanga na Simba.
Ehe, yani ni ulipoteza ule upendo wako wa kwanza. So unaanza sikia hamu ya vitu vya ulimwengu. Uliacha uzinzi, unaanza sikia hamu ya uzinzi.
Hamu ya uzinzi,
Ehe, uliacha wizi, unaanza sikia hamu ya wizi.
hamu ya wizi,
Uliacha kuvuta sigara, unaanza sikia hamu ya sigara.
ya hamu ya kuvuta sigara.
Uliacha kunywa pombe, unaanza sikia hamu ya pombe. Maana yake umepoteza upendo wako wa kwanza. So umetimiza ule unabii alioutoa Yesu ya kwamba siku za mwisho watu wengi watapoteza upendo wao wa kwanza.
Upendo wao kwanza, tukao wenye kujipenda wenyewe
Aha. So hizo ndizo dalili sita kubwa muhimu za kuonyesha ya kwamba mtu amepoteza upendo wake wa kwanza.
kwanza.
Nafikiri umeelewa.
Ndio.
Okay, una swali lingine?
Hapana.
Hapana. Asante.